Namba za mabosi napeleka wapi? Mabosi wapi hao?
We vipi we?
Shida wale, yani hapa mimi nilichokigundua ni kwamba kuna magrupu kama matatu hivi ya Gigi. Kwa hiyo hilo
Gigi ana grupu moja na mwenyewe amesema hili ni grupu moja, ila alichokiongea kwamba anaendelea kuadi watu. Kwa anachokifanya iko hivi, anamfuata mtu labda Wema kwamba Wema, nataka nikuweke kwenye group moja mbili tatu nne.
kwamba anawapigia kwanza.
Wema atakwambia mimi na magrupu mengi, kwa hiyo nitatoa tu mchango wangu, utafanyaje? Na ndo anachokifanya, kwa sababu mimi kanitumia tu link. Unajua mimi sijaweka ile setting kwamba unaweza kuniadi kwenye group mpaka unitumie link. Kwa hiyo Gigi kanitumia link.
Ah, wapi wanatafutwa?
Kwa ndo hivyo, umeelewa? Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba Gigi kaolewa, sawa eh? Ameolewa na yule mwanaume wake.
Mahari sasa katoa nani pale?
Mahari si mwanaume.
Kwani huyo jamaa anafanya shughuli gani nyingine zaidi?
Mwanamuziki.
Muziki upi?
Bongo Flava wa Zanzibar.
Sijawahi kumuona hata kwenye top 10 ya Boomplay Audiomack Bongo ina trending ngoma.
Anafanya biashara zake pia.
Anapataje? Hapa kwenye biashara.
Anafanya biashara zake na ameshatoa mahari. Alafu unajua mahari kwa sisi Waislamu, si unajua? Mimi nikikwambia tu niletee masaafu unanioa.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo sio issue kubwa sana.
Ah, ise mapenzi mimi. Mapenzi?
Kitu ambacho
Ah. Yaani kitu kinaitwa mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi bwana. Kweli nimeamini mapenzi hayana umri wala hayana mtu mwenye kipato wala nini. As long as moyo wa mtu umefurahi.
Umependa.
Nimekuja kuamini kwamba mapenzi bwana ni moyo wa mtu ukifa. Hakuna kitu kizuri utaka kufurahi kama kuwa na amani kwenye mahusiano ambayo uko nayo.
Ndio.
Unajua watu wengi wanasema watu wengi wenye pesa wanakuwa wananyanyasa watu sana kwenye mahusiano ama kwenye mapenzi. Wanakuwa hawana muda. Hawakunyanyasi kwamba hakupi hela ya kula. Yaani unapata hela za kula lakini hana muda na wewe.
Mimi niliwahi kuwa na mwanaume fulani hivi wa madini.
Ah, una ushuhuda ndugu yangu, eh?
Sawa? Nilikuwa na yule mwanaume wa madini. Yule kaka maybe akili yangu tu haikuwa sawa kwa maana kwamba pesa ambazo alikuwa ananipa, yani sasa hivi ningeweza hata kufanyia kitu fulani, umeelewa? Yaani alikuwa ananipa hela alafu aliniunganisha na mtu wa ticket za ndege wa Mwanza, umeelewa?
Kwa hiyo muda wote ulikuwa unapanda ndege tu.
Kwa mimi ilikuwa weekend yoyote nayotaka ni kumpigia simu tu yule dada, nataka ticket, anatuma ticket, mimi naenda Mwanza. Naweza nikaenda Mwanza maybe nikakaa kule, yeye yuko kule kule Mwanza. Lakini ananiambia niko busy. Naweza nikakaa hata siku 4 sionani naye, lakini kila kitu nachohitaji sehemu yote ambayo nataka kwenda pale Mwanza Inakuja pale gari, ananiambia popote unapotaka, lakini yeye sasa nimekuja kufanya nini?
Anafanya. Fresh.
Ananiambia mimi niko busy. Umeelewa?
Kwa umeenda vacation ya?
Kwa hiyo naenda tu narudi
Na vacation yenyewe umeenda peke yako sasa hivi.
Peke yangu. Kwa sasa mwisho wa siku yani kile ambacho unakihitaji yale mapenzi yale, yani uyapati, umeelewa?
Uyapati.
Lakini sasa unakuja kuwa na mtu ambaye pengine ana pesa tu ya kawaida lakini anakupa furaha, ana care, unaelewa?
Ana care sana.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho Yes, ndio kitu ambacho Gigi pia nafikiri amekiona.
Anakupa muda wake vizuri tu. Sababu
Kama pesa kutafuta Gigi anaweza. Mwenyewe anatafuta.
Yes. Kama kuwa na watu mahusiano yenye pesa ameshakuwa nao.
Ameshakuwa nao, lakini mwisho wa siku anahitaji furaha.
Inawezekana alikuwa anakosa furaha tu na furaha ndo ameipata sasa hivi.
Sasa yani Gigi kakamatika.
Pale achomoi.
Pale achomoi.
Anyway, sisi tunawatakia tu kila la heri kwenye safari yao mpya ambayo wameianza.
Kila la heri, yes.
Ni mwanzo mzuri na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio itakuwa na baraka sana hiyo.
Yeah.